Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kote kuadhimisha Siku ya Mazingira Duniani yenye kauli mbiu urejeshwaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame. Kitaifa, maadhimisho haya yamefanyika jijini Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete, ambapo Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ndiye alikuwa mgeni rasmi katika zoezi hili, akiambatana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa na waziri wengine kutoka wizara tofauti ambazo zinasimamia ajenda hii ya mazingira. Wadau tofauti wa mazingira wako hapa, lakini bila kusahau Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya afya mazingira, ambapo hii inaashiria siku hii muhimu kama chachu ya uhamasishaji wa kila mmoja wetu kuwa sehemu ya kuweza kutunza na kulinda mazingira. Yaliyojiri katika mkutano huu ambapo Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amezungumza mengi zaidi, lakini kubwa zaidi ni kwamba utunzaji wa nishati ambao utaweza kusaidia kulinda afya ya binadamu. Tumsikie Mheshimiwa Philip Isdor Mpango katika kile ambacho leo amekizungumza kupitia maadhimisho haya.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitoa kuwa kinara wa matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini na barani Afrika. Na ameagiza kwamba itakapofika mwaka 2034 tuhakikishe 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na ili kutekeleza azma hii, Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi kadhaa ikiwemo ya kuunda kamati ya kitaifa itakayosimamia utekelezaji wa ajenda hiyo, lakini pia kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia ili kuweka ruzuku itakayowawezesha wananchi wa kipato cha chini kumudu bei ya gesi. Lakini ameendelea kuhimiza taasisi za serikali zinazolisha zaidi ya watu 100 kwa siku kutumia nishati safi ya kupikia. Napenda kutumia fursa hii kwanza kumpongeza sana champion namba 1 wa mazingira katika nchi yetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia napenda kuzipongeza taasisi zote ambazo zimeanza kutumia nishati safi ya kupikia na zile ambazo bado zinatumia kuni na mkaa, tunaendelea kuzielekeza ziwekeze katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Matumizi ya nishati safi ya kupikia yanalenga kulinda afya ya binadamu, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhifadhi mazingira yetu. Eneo lingine linalohitaji nguvu ya pamoja ni kudhibiti uchafuzi wa bahari na maeneo ya fukwe ambayo yameathiriwa sana na utupaji ovyo wa taka za plastiki. Na madhara ya taka za plastiki ni makubwa kiasi kwamba watafiti wa mazingira duniani wanakadiria kuwa ifikapo mwaka 2050 idadi ya plastiki baharini itakuwa kubwa kuliko idadi ya samaki. Si hivyo tu, taka hizi za plastiki zinatengeneza sumu ambayo inaathiri viumbe maji na sisi wanadamu tunaotumia baadhi ya viumbe hivyo kwa ajili ya chakula. Leo katika maadhimisho haya tutazindua sera ya taifa ya uchumi wa buluu ya mwaka 2024 na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo kwa kipindi cha mwaka 2024 hadi mwaka 2034. Sera hii ni muhimu kwa kuwa uchumi wa buluu ni dhana inayohimiza ukuaji wa uchumi kupitia matumizi endelevu ya rasilimali za maji, ikiwa pamoja na kudhibiti uchafuzi wa bahari, maziwa na rasilimali nyingine za maji.
Mimi ni Amos Mwakitalu, hii ni Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Kumbuke kwamba maadhimisho haya yaliendana sambamba na uzinduzi wa sera mpya ya uchumi wa bluu ya mwaka 2024 inayolenga kuongeza manufaa ya uchumi kwa Watanzania, hali kadhalika kuweza kulinda rasilimali za bahari ili kulinda afya ya binadamu. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia YouTube ni elimu ya afya kwa umma Online TV. Baki nasi.